Na msiba wa Ruge unakuja kunikuta huko huko Bukoba, na mimi nilikuwa naumwa kishenzi.
Mm.
Yaani nilikuwa naumwa allergy imepanda ni hatari.
Mm.
Kwa hiyo hata nilivyofika msibani hakuna aliyeniona. Ila mimi nilikuwa nawaona huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Ila hakuna mtu aliyenijua kutokana na allergy.
Wewe ulikuwa allergy ilikuwa allergy gani?
Allergy tangu mwaka 2006 nililishwa allergy kwenye chakula.
Mhm.
Kipindi kile nyimbo na Mpenzi Nakupenda imehiti.
Mm.
Nililishwa sumu kwenye chakula. Kwa hiyo ile allergy sometime naweza ikashuka nikawa sura ya kawaida kama wanavyoifahamu.
Mhm.
Baadaye mtu akinikera au mambo yakawa mengi inapanda.
Mm.
Yaani unakuwa kama ugonjwa kabisa.
Inapandaje? Yaani sura yako inabadilika ama?
Ina change, inabadilika kabisa, yani nakuwa mweusi, mashimo, nini kuvimba, midomo na sura inabadilika yote.
Mm. I see.
Yote nakuwa kama mkaa.
Pole sana.
Alafu then baadaye nikitulia kutumia vidawa vya hapa na pale inaacha. Inaacha, narudi kwenye hali yangu. Sasa hapo hata mtu akikutana na mimi nje hapo anajua kuwa ni mimi, lakini yenyewe ikipanda kuna mtu anayeweza kunifahamu.
Mm. Na ndo kipindi ambacho unasema ulikuwa umetoa Mpenzi Nakupenda na Banana Zorro, si ndio? Na wewe ulijuaje ulilishwa sumu?
Mimi nilienda hadi hospitali kwa sababu nilipoletewa chakula pale nyumbani, ugali na maini, nilikula tonge moja kama tupande tuwili twa maini, nikaanza kukohoa.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kukohoa kwa spidi, spidi ikaongezeka kukohoa.
Mm.
Hapa kooni nikaa nakauka.
Mhm.
Macho yakabadilika, rangi ikawa nyekundu ya uso. Ni uso tu.
Pole. Mm.
Nikaanza sasa wanawake nini? Kama umeingia kwenye kalenda, damu ikaanza kuchuruzika hadi miguuni.
Mm. Ndio.
Kukimbizwa kupelekwa hospitali, nikasema kwanza waniletee maziwa. Nikanywa maziwa box 3.
Mhm.
Haikushuka. Iliendelea kuwa ya kasi.
Mm.
Wakaniletea maji nikanywa kama naiongeza.
Mm.
Wakanipeleka hospitali, nikapewa kitanda. Pewa kitanda huduma ya kwanza. Damu ikaendelea.
Mm.
Daktari kunipima akaniambia muda mliomaliza mmechelewa.
Mhm.
Tayari hii sumu imeshaingia hadi kwenye ubongo. Kwa hiyo unaweza ukaishi nayo miaka mingi, itakuwa inashuka polepole.
Mm.
Kwa hiyo ikishuka utakuwa unaona unabadilika.
I see.
Ikitulia utakuwa unarudi kwenye hali yako.
Mhm.
Ikitoka kwenye ubongo kwenye mishipa ikashuka itakuwa inakomea hapa kutoka shingoni kupanda tu.
Kwenye koo. Mm.
Maana uwezo wangu nimezuia isishuke kufika huku chini.
Mm. Mm.
Lakini uwezo wa kutoka hapa kupanda nimeshindwa.
Mm.
Kwa hiyo haiwezi kukuua, utafanya mambo yako lakini itakuletea madhara wa kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio maana naita allergy.
Bana, pole sana.
Kwa hiyo naishi na sumu miaka yote tangu mwaka 2006.